Endelea hapa nchini ni kuwa naibu rais Rigathi Gachagua ametoa wito kwa washirika wa kimataifa wa nchi hii kuongeza ufadhili kwa mipango ya serikali ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi. Akizungumza katika makazi yake rasmi ya Karen jijini Nairobi alipokutana na wanabodi wa mashirika ya kimataifa kuhusu utafiti na utunzi wa misitu, naibu rais alisema serikali imeimarisha juhudi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi kama vile ukame na mafuriko ambayo yamekuwa yakishuhudiwa katika baadhi ya sehemu za nchi hii.
Kwa wiki kadhaa, sehemu mbalimbali hapa nchini zimekuwa zikipokea mvua kubwa ambayo imesababisha maafa na uharibifu wa mali. Na sasa athari za mabadiliko ya tabia nchi zimebainika kuwa swala lisiloweza kupuuzwa tena kwa mujibu wa serikali. Ni kutokana na ukweli huu ambapo naibu wa rais anatoa wito kwa washirika wa taifa hili kusaidia katika juhudi za kukabiliana na athari hizo.
And the people of this great country have come to terms with reality is that climate change is real. And therefore, as a government, we have come up with a program to grow 15 billion trees by the year 2032.
And as we witness the devastating effects of the floods, we really stand with the Kenyan people during this difficult time of recovery, where they have suffered deaths, displacements, and suffering because of the catastrophe.
Akiongea alipokutana na wanabodi ya wathamini wa shirika la kimataifa la utafiti kuhusu misitu na kituo cha kimataifa kuhusu utunzi wa misitu katika makazi yake rasmi ya Karen, naibu wa rais alisema mpango unaoendelea wa kupanda miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032 hautafaidi tu Kenya, lakini pia washirika wake.
Because much as we are asking Kenyans to grow trees, we need to encourage them by taking them to a direction that also has a benefit. The issues of avocado, macadamia, coffee, mangoes are issues that we need a lot of support.
In view of the government's commitment of 15 billion trees, we were talking, Excellency, about the right tree for the right purpose in the right place and the real importance of growing trees and not just planting trees.
Naibu rais kadhalika aliwahimiza mashirika hayo kuunga mkono juhudi za uhifadhi wa mito jijini Nairobi, akisema mchango wao ni muhimu kwa ufanisi wa mpango huo wa uhifadhi wa mazingira.
I also want to appeal you support us in the restoration of Nairobi rivers. We have a program for the restoration of Nairobi River that is under very serious pollution, and we have a very serious program, and I think both C4 ICRAF and ICRAF Kenya can play a role to assist us.